Nimetoka naenda maombi ya jioni Riverside. Just last year but one. Nimepanda gari ya hizi za Githurai. Imefika hapo Mathare Hospital. Hiyo gari pasi ya kwa chini hizi za Githurai buses. Ili lose control, ilikuwa inagonga gari lingine mbele ikarusi hapo hivi. Shh. Mimi niliona gari imeinuka juu, watu wako wanapiga nduru, mimi sielewi kwa nini watu wanafanya nini? Wanapiga nduru, kumbe imeanguka. Hello? Yeah. Unajua mimi I don't, wakati nilikuwa kwa gari, kama nimeweka mahubiri hapa kwa masikio, and that is it. Ama ninasikia nyimbo ama nasikia mahubiri. Other things I don't care. God takes care of me. Hello? That is my nature. So ilipindulika hivi, ikampingilika, ikaanguka chini. Watu waliumia. Mimi nakuta kwa hii wrong hapa hivi niko damu, yani damu imejaa. Kuanzia hapa wakasema huyu ndiye ameumia sana. Nikamwambia mimi sijaumia mahali. Kushika hakuna mahali popote nimefanyaje. Ni miwani zangu tu zilipotea. That's when I went to look for another specs. Zilipotea hapo ndani. Kumbe yule mtu ambaye tulikuwa naye aliangukiwa, hii nyama ikatoka yote from here to here, yani hivi. Sasa hiyo damu yake ndio hiyo nimwagikia hapa hivi. Watu waliumia vibaya, wengine very fatal. Lakini nikatoka nikiwa mzima. Hata nikapigia wasee wangu wa Riverside nikamwambia nimepata accident hapa, ndio wakakuja pale, watu wanapoendelea kutolewa, wakapeleka pale Mathare kwa hospitali, wakanicheki mahali niliumia kiasi, wakanipatia painkiller, tukaambia enda home. And last safari nyingine nikitoka nyumbani Kisii, nimefika Longisa, gari imegongwa imeisha na niko mbele, nikapata hiyo tu hiyo air inaitwa airbag. Niko mbele nimefunga tu, najua mimi nafunga hapo na lala. Nisafiri tu, si niliomba. Na unajua siwezi kutoka kwa stage kabla sijaomba. Naambia excuse me, we are praying. Na ninapenda hii no. Hiyo ndio napenda sana. Naambia let's pray. And tukimaliza kuomba mimi kazi yangu ni kulala, ni switch off, nifike stage. Na gari ikagongwa, watu wanapiga nduru wakaona huyu mzee, maana mahali pale niligongwa, niligongwa upande wangu. Ikaisha kabisa. Wakafikiri miguu imekatika, maana ilishikanisha hivyo. Kaambia I'm okay. Wakati, are you okay? I'm okay. I saw the hand of God, but the vehicle was done what? Completely wretched. Paulo anapoangalia maisha yake anayaona the same. Oh, wretched man. Dhambi inafanya maisha ya mwanadamu inakuwa kama mabaki ya gari ambayo imegongwa ikafanya nini? Hivyo ndivyo tulivyo. Am I talking to somebody? That is exactly how we are. But the good news ni kwamba anasema, but I thank the Lord. Hapa I wish somebody could have said amen. Hebu soma hilo umalize. 25.
Namshukuru Mungu kwa Yesu Kristo Bwana wetu.
Namshukuru Mungu. Sikiliza mpendwa. Namshukuru Mungu kwa Yesu Kristo Bwana wa nani? Wetu.
Basi kama ni hivyo, mimi mwenyewe kwa akili zangu naitumikia sheria ya Mungu,
Kama ni hivyo, mimi mwenyewe kwa nafsi zangu naitumikia sheria ya nani?
Ya Mungu, bali kwa mwili wangu sheria ya dhambi.
Ya Mungu, lakini kwa mwili wangu mimi ni sheria za nani? Za dhambi. That's why kwa nini unapata mtu anaendelea kufanya mambo hayapendi? And that's why last week I introduced a subject about who am I? Why do I act the way I do things? Sometimes we become so judgmental until we lose the connection. When we become so judgmental, we do not understand why are we fighting this great battle. And the moment you now understand why do I do what I don't want to do, now you have gotten the answer kwamba ile dhambi iliyo ndani yangu ndio inafanya nini? Inasababisha mimi niendelee kufanya hayo. So hiyo ndio tulikuwa tunaangalia, why do you act the way you do?
Even talk today, it was a day of communication. Some people do not know how to communicate. Communication ni hali ya kuongea, yani mazungumzo, yani you communicate to other people. Yani it's just a matter of talking to one another in a language that person can do what? Can understand easily. There's no big deal. Communication means God told Joshua, my servant Moses is what? Is dead. Now rise. That is communicating. He's communicating with Joshua that my servant Moses is what? Is dead. When you start from the book of Joshua chapter 1 verse 1 up to chapter 9 verses 9, God is instructing Joshua, rise up, my servant Moses is what? Is dead. Now rise and take these people to the promised land that I did what? I promised them, their forefathers. Do not be dismayed nor disappointed. Usiogope. As I was with Moses, I will also with you. With you. Am I talking to somebody? God is communicating to him and is giving instructions what he's supposed to do. And God is telling Joshua again, have I not instructed you? Do not be dismayed nor be discouraged. How many people do you find them discouraged every now and again? There are many people who are being discouraged every day. Mtu anakuja kanisani, mwingine anamwongea. Like now, last time tulikuwa na a promotion kule kanisani, and I met some people on the road. I told me, please, on Saturday I invite you to come to church. Pastor, mimi hiyo kanisa yenu siwezi fanya nini? Siwezi kuja. Nikamwambia kwa nini usikuje? Hey, wamama wa huko hawajui namna ya kutuongelesha. Yeye anakuja tu, blah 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 blah. Nikamwambia no, you know sometimes it is easier. You know, unajua hii wiki ilikuwa ni siku ya wamama. Hello? Hata yule mama nilialika huko akuja kuhudumu wamama, akamwambia ambia wamama wajue namna ya kucommunicate with others. Unajua your communication, Waswahili wanasema maneno matamu yanamtoa nyoka wapi? Pangoni. Yaani ukijua namna ya kuongea. You see my brother here, my elder Chaoko, anaweza kuwa na 5,000. Na ninataka hiyo pesa. Na nikimwendea hapa elder nipatie pesa, hawezi kunipatia, lakini there is a way I can go nimuongeleze mpaka niambie, Pastor, are you serious? Yes. Atatoa hiyo hela zote. Hello? Ni kweli? Ama aje mtumishi? Yeah, he will come to me, he will speak to me, but whatever I have, I find myself nimempatia kila kitu. How do you communicate? You cannot be able to communicate with somebody in arrogance. Najua kuna watu they don't know how to communicate. Communication is a skill. Communication, it matters a lot. How do you communicate to people? How do you want the message that you have iweze last longer than you expect? You have to tell somebody about the good news. For example, I give you 1 minute to preach and convert somebody. 1 minute. I remember tukiwa training, you are given 1 minute na unapewa fast. Ufanye uhubiri, ufanye mwito, and all that kind of stuff. 1 minute. How can you do it? A sermon of 30 minutes, ama 40, but you are given it for how many hours? 1 minute.
6 minutes, 6 seconds.
Just 1 minute. Na umehubiri watu wameshika, and the moment the way you have expressed yourself, that sermon, for example, I want to give somebody a sermon. Joshua, come. I mean, my son, come. You. I have called you because you are very energetic. I have called you because I know that you can speak. I have called you because I know that you can make a summary of 1 minute out of that minute. Chukua mic.
A practical example, and come, mpatie mic. Come forward. Because you are going to be a preacher, and a preacher always is very smart. And mtu asione, unajua uko kwa online, kwa hivyo wasikuone. Okay, very smart. Are we together? It looks okay? Yeah, it's very nice. Ukienda kwa studio, when I go to studio, wanataka ni wanipake zile marangi. Mimi nawaambia hapana, I'm just let me appear in the screen the way I am. Hello? Yeah, wanaambia, oh pastor, come to nataka tufanye decoration. Kama no. I'm okay. Nilipaka mafuta vizuri nikitoka kwangu. Hello? Na ukimaliza then unasimama kwa screen. Unajua wangapi wamewahi kwenda kwa studio? Studio za mahubiri yake. Unajua huko lazima upambwe ndio uonekane kijana. Lakini always I go the way I am. Now, this young man here, Duke, is a good preacher. I want you to preach from John 3:16, uhubiri, ufanye mwito na baadaye make a conclusion.
Fanya wiki.
Unahubiri na ufanye mwito. I'm giving you 1 minute. 1, 2, 3, start. You know me, your minute is done in a way. Who can preach? Yes, sir. Okay. Today we have a new preacher. Yeah? Lakini sasa is an evangelist. Kwa hiyo, okay, in 1 minute, preach John 3:16. Na uhubiri, ufanye mwito na baadaye watu ufanyie toba.
Okay. Mtakatifu yetu mbinguni, tunapoleta andiko kwa nasi katika jina la Yesu aliye Bwana Mwombezi wetu.
Amen.
John 3:16 andiko linasema, kwa maana jinsi Mungu akamtoa mwanawe wa kipekee, yoyote aaminiye asipotee, bali awe na uzima wa milele. Kwa hivyo wakati unawaita ya kwamba Yesu anawaita, yoyote atakayeamini yeye, Mungu amemtoa akupatie uzima wa milele. Katika mkutano ni wangapi wanasikia ya kwamba Yesu anawapenda ili apate uzima wa milele? Nione kwa mkono. Bwana Yesu asifiwe. Kuja niwafanyie maombi wakati wale ambao wamejitoa, na mbarikiwe sana. Tuombe. Baba yetu mbinguni, tuacha miguuni pako. Asante kwa sababu ya wito huu. Mungu wetu, wote wanaosikia wabariki katika jina la Yesu aliye Bwana mwombezi wetu.
Amen. Amejaribu. It's about love. John 3:16 is about what? You can give a very story. For example, I can give the fastest story, but which will take 10 minutes, but I would like it to take 10 seconds. Are we together? So that at the end of the day, you understand how to communicate with people. It is about communication. And ile message unaileta iweze kuwa an impact to your congregation, an impact to the listeners, an impact to the person who is listening to that message that you are giving. Am I talking to somebody? So it is about love. For example, I can give a very, very short story. Thank you so much, my brother. A very short story. In America, there was this, in big places, kuna watu ambao wako na mahali ambapo their own bosses areas. There was this an African woman who moved to another state. Now, that community was completely white and versus what? Black. And this white woman here always threw feces to her, to the compound of that lady. Every now and again, she could throw feces. So unaelewa? And after some time, this lady akagonjeka, the white person akagonjeka akaenda hospitali. Immediately alipoenda pale, the first person who came to see her, guess what? The African woman. And she came with roses. Akamwambia, akashangaa, roses. Akamwambia, I'm sorry, do you know that the feces that I used to throw, I'm the one who used to throw feces to your compound? I said, yes, I knew.
And did you buy these roses? No. I bought it from my shamba. The feces that you threw to my shamba, it is the ones that made these roses. In other words, for God so loved, then the love of God constrains a lot. Yaani upendo wa Mungu unafunika mwingi wa nini? And that woman was amazed. How? Alikuwa anatupa uchafu, lakini uchafu umeleta maua mazuri, na ndio maua hayo ndio anapewa, anaambia ile feces ulituma pale is the same thing that has brought this. You can see that love is not to hate, but love is to love even their loved ones. Hello?
Amen.
Yaani upendo unampenda asiyefanya nini? Asiyependeka. Yaani unapenda mtu ambaye apendeki lakini unampenda. Can you imagine Jesus dying for us? We sinners, adulterers, fornicators, wezi, corruptors, all types of human being on earth we are. Hello? Then Jesus comes all the way from heaven and he finds this woman who has been accused on the very act of adultery. And he says, oh, this woman here, she was found in the very act of what? And Jesus is saying, if you have never committed sin, be number one to do what? Throw stone. And one by one, starting from Elder Kisengi, hello, and Elder Chaoko, wakaweka mawe zao chini, mpaka sasa vijana wakapaki, vijana peke yao. Akina Duke wakapaki hapo na mawe zao. Sisi wazee, Elder Duke and Chaoko na Elder Kisengi na wengine wote hapo, tukaweka mawe. Kwa nini do you think the young men stood there? Why do you think young men wao ndio walibaki? They justified themselves, they are what? Righteous. Unajua wazee wao waliangalia tangu wakiwa vijana jinsi wametenda dhambi mpaka wakati gani? Mpaka huo. Even there are some of them ambao who are seducing this lady. Kuna some of them who have been seducing this lady. Lakini wakasema last week si mimi nilikuwa mmoja wao. Hello? Wakaweka mawe chini. Lakini Duke alipojiangalia akasema, oh no, me am holy than thou. Huyu lazima afe. Lakini pia akakumbuka kwamba jana alidanganyana. Hello? Na akaweka mawe chini. Watoto wanapoangalia wakasema mimi sijawahi fanya dhambi. Lakini akakumbuka kwamba alichukua shilingi 5 za mama akaenda akanunua. So all of them were what? Sinners. They left, and then Jesus was left with this woman, and he's asking, where are your accusers? Anapotazama akapata there is nobody. What did Jesus say? Neither do I condemn you.
Condemn.
Go and sin no more. Go and sin no more. I want you to consider your weakness. Nataka utazame unyonge wako. I want to read some few things for your own sake. Sin then appeared in its true hideousness, and his self-esteem was gone. He became humble. He no longer ascribed goodness and merit to himself. He ceased to think more highly of himself than he ought, and he ascribed all himself than he ought, and he ascribed all the glory to God. He was no longer ambitious for greatness. He ceased to want to avenge himself and was no longer sensitive to reproach, neglect, or contempt. He no longer sought earthly alliance, station, or honor. He did not pull others down to uplift himself. He became gentle, condescending, meek, and lowly of heart, because he had learned His lesson in the school of Christ.
Amen.
Hello? He talked of Jesus and his matchless love, and he grew more and more into his image. Who is this? Whom am I talking about? No.
John.
I'm talking about Paul. Are we together? He bent, I will give you the book. He bent his whole energy to win souls to Christ. When trial came upon him because of his unselfish labor for souls, he bowed in prayer, and his love for them increased. His life was hid with Christ in God, and he loved Jesus with all the ardor of his nature. Every church was dear to him. Every church member was a person of interest to him, for he looked upon every soul as the purchase of the blood of Christ. The Review and Herald, July 2020, 1890. Hello? Yeah. 6 BC, page 1076, paragraph 6. So, when Paul realized who he was, he became humble. He became a humble person because now the wretched person, he thanks Christ that how wretched I am, but now through Christ now, I am able to do what I can do. Hello? That's why he says, I can do all things through who? Through Christ, who does what? Who strengthens me. When we allow Christ, even if your temperament is like of Paul, even if your temperament is like of Peter, even if your temperament is of Thomas, hello, even if your temperament is of Jonah, you remember Jonah? You remember this man called Elijah?
Yes.
Come on, people. Do you remember this person called John the Revelator? Even if all your temperaments and all the disciples of Jesus and all the patriarchs from Abraham downwards, you belong among one of those ones. Am I talking to somebody? Yeah. Kwa hivyo, even dressing code. I want to give you an example illustration. My son, come again. Come again. My elder, Elder Chaoko, come. Put your jacket. And my elder, come. You put your jacket. 1, 2, 3, 4. Exactly. So, put on the line. Hawa wasee wako sawa ama sio sawa? Come on. How do you see them? Very smart, isn't it? Is their dressing code the same? Are they the same? Wote wamevaa suti. But zinafaa the same? No. Huyu amevaa suti smart. Amevaa suti smart. Amevaa suti smart. Na amevaa suti smart. Sote kila mtu amevaa. Lakini unapowatazama, they are not the same. Hata utoe hii suti umpatie mzee na umpatie hii suti ya mzee upatie huyu, will never be the same. Sio kama mnaelewa what I'm trying to bring to your attention. In a temperament of the four, one dress differently. They will never be the same, all of them.
Kwa hivyo, how do you be able to know? Kila mtu vile amefaa, kuna mwingine is very anamakisha. Mimi sikuwa najua kumakisha zamani. Come forward. I never knew how to makisha. Hello? Sikujua tai ni gani, sijui shati ni gani navalia, wrong ni gani na kadhalika. Let me give you an illustration. Songa hivi mzee wangu. One day nimevaa, bibi yangu amenunulia long trouser, very nice one. Kanunulia very good trouser. Alafu hiyo siku nilikuwa naenda kuhubiri. Nilivaa hiyo long ya bibi yangu ilikuwa green. Kind of skin green ama sio green sana lakini kind of greenish. Unajua sisi wanaume hatujui colors. Alafu nikavaa shati ingine funny. Hello? Lakini very ni mpya lakini very funny. Alafu nikavaa tai very awkward. Very beautiful tie lakini awkward. Na nikavaa nikamaliza kila kitu na viatu tofauti. Sasa nilipokuwa natoka nje, binti yangu mkubwa akaniambia, "Hey dad." Aliniangalia akaniambia, "Dad, unaenda kanisani?" Eh, unaenda kuhubiri? Yes. Bila huko hivi. Nikajiangalia nikasema, kwani niko aje? I'm very smart. Eh? This is what my daughter did. Mama alikuwa kitchen, akamuita, "Mami, hebu kuja uangalie bwana yako." Hello. Mimi kama hiyo kanisa daddy anaenda, kama anaenda hivyo mimi siende huko. Hello. Sasa mimi sikujua. Unajua nilifikiria pengine ni siku sijafanya nini. Nikaangalia nikapata moke. Kwani iko aje? Bibi ndiye alikuja akaangalia hivi, akaniangalia tu kutoka juu mpaka chini. Akaniambia kama tukarudi kwa bedroom, nikamwambia kwani nilikuwa nimefanya aje? Akaniambia haujafanya kitu, everything is okay. But there is what they call car crash. Car crash. Sasa mimi car crash sijui. Wewe umewahi kusikia kitu inaitwa car crash? Sasa hiyo car crash nikaambiwa that's what you have done. Nikaambiwa, are you serious? Yeah. Hii tai haiwezi enda na hii koti, haiwezi enda na hii shati, na haiwezi enda na hii. Na hata viatu umevaa haiwezi enda na hii. Tafadhali. Kwa hivyo what I will do, akaingia pale kwa wardrobe. Akachagua akaniambia chukua hii, vaa hii. Kama unataka kuvaa hii long, unataka kuvaa suti, basi hii tai unatakikana iende na hii na shati yake hii. Akanibadilishia, sikupinga. Maana nilisema, hey, akamsema niambia kwamba hawezi enda kanisa mahali naenda kuhubiri kama nimevaa hivi. So I came to learn. Sasa nikamwambia mwanamke, nikamwambia listen, from today kama hautanipangia nguo za kuvaa, usikuje kuniblame wakati nachekwa huko nje, alo, eti nimevaa car crash. Kwa hivyo kazi yako ni kunipangia. Wewe kazi, si nimepiga nguo pasi, mimi ndio napiga nguo pasi. Lakini sasa wewe ukijua on Saturday ni nguo gani, wewe unatoa hapo unaniwekea kwa kitanda. Nikitoka bathroom napata zimewekwa wapi? Hapo hivi. That's how she did mpaka nikaanza kujua matching. You can see bibi ya huyu anamfanyia matching kutoka juu mpaka chini. Hii inaenda na shati, hii inaenda na koti, hii inaenda na viatu. Kwa hivyo yote kutoka juu mpaka hata miwani zote zinakaa the same, anakaa smart. God bless you. That is how, yani, there is no single day atabadilisha avae ovyo ovyo. Hello, he will always, because number one, temperament yake inamruhusu avae hivyo. Hello? Kwa hivyo temperament ya huyu na my elder here, elder amevaa vizuri. Hii tai inaenda na shati. Yes. Hello? Hii koti imeenda na hii. Yes. Hii long inaenda na hii. Hello? Kwa hivyo anapovaa kila kitu iko sawa, lakini kuna mahali pengine yeye amefunja funja tu, yani ile broken. Hello? Kwa hivyo bora tu alipata hii ndio inastahili na akapata this is the one anafaa, akavaa tu.
Na vile vile kuna wakati atafaa tena full time kama maelda here atafaa, lakini wakati mwingine anafaa ile ambayo anasema leo nilikuwa nataka kuvaa white na hivyo atafaa hivyo. Kwa hivyo he will never wear the same kama huyu, atafaa suti full, lakini again it will not be complete because nature yake ama temperament yake inamruhusu tu afae vile anataka. Hello, that is it. Thank you. My son here nakaa smart, hii koti na viatu iko sawa, kwa hivyo hana shida. Hii na hii zinaenda pamoja ama siendi? Zinaenda pamoja. Are we together? Na shati pia ina match. Shati hii na hii zinaenda pamoja. Kwa hivyo anaweza kufanya broken na zote ziko sawa. Anaweza vaa full awe smart, anaweza kuwa broken afae kuwe smart all the time. It is his temperament. Kwa hivyo don't judge him. Kwa nini yeye atafaa ile koti ya hii? Kwa nini hii koti ya hii atafaa? Aliweka akaona hii, kwa sababu leo nafaa viatu ya brown, lazima nivae koti ya brown. Kwa hivyo akamachisha. Kwa hivyo unapomtazama hapa, usiangalie hii koti haijaenda na hii, hii inaenda na pia. Kwa hivyo amemaliza hiyo kazi. Hello? Ako sawa ama sio sawa? These guys, they are very good in their dressing code. Always. He may never, sometimes, his code ya watu hawa, they don't love complete suit. They love broken. Hello? Always. Kwa hivyo hata ukimtazama, hata afai ya black na atafaa rangi nyingine tofauti, lakini yote he has never loved to wear complete. That is his temperament and that is his nature. Kwa hivyo it will always be like this. Number two, this group of people hawaongezi nini? Hawaongezi na maelda hii. Hawawezi hata wakiwekwa kwa mafuta Oriental, hawezi naona. Hello? They are always like that. That is their temperament. They do not, hawawezi to increase or decrease. They are always that way. It's good to understand so that you don't judge somebody by dressing. For example, why do Pastor Gonda love wearing specs? I mean, suspenders.
Net.
It is my nature. Nikiwa primary, standard 4, 5, 6, niliwekewa wrong. I mean ile swali ile tulikuwa tunafaa ilikuwa na nini? Na suspender. Hello? Ili hata tukikata hivi tu vitu vifungua hapa isifanye nini? Isianguke. Sasa nikazoea from primary. Nikikuwa mkubwa nikapata kuna vitu inaitwa suspender, na kuna mzungu mmoja alikuja kutuhubiri pale Nyanjwa. He used to wear these things and I loved him so much. Alikuwa mzee mnene hivi. Nikampenda na nikasukia nimepata hiyo vitu, nikasema nikikuwa mkubwa I will wear those things. Sasa sio hizi za shule. Hello? Lakini from that time you can now see over 50 years I've been wearing what?
Suspenders.
Kwa hivyo usiniambie nikikaa kama nikivaa suti siwezi kaa
Bila suspenders.
mara nini. I came to discover also my son as he is like father, like what? He is always akiona nikiwa na suspender mpya ananiambia, "Daddy, si unifanyie hiyo." Sasa nikamwambia nitaenda kukununulia zako zile za vijana. Sasa tunaenda pale, naambia hii. Na siku moja nilienda tunanunua suspender. Imagine suspender. Hii kitu tu na katai yake moja ina cost 3500. Of which some people do not want this thing. Sasa that's why tunatafuta mtumba, alafu at least upate ya 500 ama 1000 ndio ifanye. Kwa hivyo every person ukiona dressing code ya mtu, don't judge him because that is na anakaa smart. And Gisengi is very smart with his way of dressing. Hello? My elder here akivaa vile Elder Gisengi atavaa, utaonekana very odd. Very odd. But when elder anavaa chochote akivaa, he's always smart. Because his that is what?
His temperament, and that is how he is. Don't judge him. Am I talking to somebody? When my son anaweza vaa broken, and at the end of the day anaweza vaa full. He's always smart. Wherever you see, and wacha tu afae siku moja broken hivi, afae tu kienyeji. Mtaangalia sema leo there's something wrong. Ama ni bibi yako kwa nyumbani. And that is it. Kwa hivyo ukitazama wrong, leo nilikuwa nashindwa nivae tai gani. Lakini nikakumbuka bibi aliniambia unaponunua tai. Kuna wakati nilikuwa nanunua tai zinafanana zote. Ona little realize kwambia unapovaa tai uangalie colors zile ziko kwa nini? Kaambia hizi colors ziko kwa nguo nilikuwa navaa, nikaangalia nikasema white iko hapa na iko hapa, kwa hivyo viatu ni sawa, koti ni sawa, kwa hivyo nikasema inaweza faa. Hata kama hii kuingia yote, lakini hii ingine inaweza kuingilia karibu na nini na kashati hapo. Kwa hivyo nasema there's no problem. Kwa hivyo nikivaa unasema, oh, our pastor knows how to dress. That is my God. That is how things works. If you want to write down, and niko na 10 minutes, nataka tu sasa uandike 4 people. Alafu kisha baadaye tutakuja kuzitazama baadaye. I could have talked and talked so much, lakini kwa sababu ya time, I want to give you the weakness and the strength of the 4 people of which we have talked. Hizo tu zitakusaidia uweze kujielewa. Andika mtu wa kwanza anaitwa Sanguine. Sanguine spelling ni S A N G U I N, Sanguine. My son, are you ready?
Sijakuja na
Because you are dealing with the youth, I want you to write it down. Na kama una kalamu tafute. Because you have to train these young people so that next time they do not make mistakes. Even in times when they get engaged, wakianza kuchumbiana, jaribu kuhakikisha you take all the notes.
sana.
Andika sanguine, mtu wa kwanza. Hapo mkono wa kulia wa kushoto andika strength. Na on your left andika, I mean, right, sijui ni right or what? Left andika strength na right andika weakness. Then you can now write. I give you the points already so that you can see the people. A sanguine, the strength of a sanguine are as follows. Sanguine, they have the following weakness and strength. Mwandika strength. Strength yake moja ni outgoing. Is an outgoing person. Outgoing. Is outgoing. Outgoing. Number two is responsive. Outgoing, point number one, that is his strength. Outgoing. Then number two, responsive. He's a very responsive person. That's what we call responsive. He's a warm and friendly. A warm and friendly. Mr. Sanguine is very warm and a very friendly person. You can write his strength there. Mr. Sanguine or Mrs. Sanguine is talkative. Is a very talkative young person. Talkative. Talkative. And another area is a very enthusiastic. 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 See, entho. E N T H O U S I A S T I C. Enthusiastic. Is very enthusiastic. And lastly but not least, is very compassionate. Compassionate. Kama kuna mtu who is full of compassion, is who? Sanguine. Is a very compassionate man or a woman. Hawezi kuona ukiteseka, is ever with you. Kwa hivyo angalia the strength of that person. Those are what we call strength of a human being. Is outgoing, it's warm and friendly, and so on and so forth. But also, he has weaknesses.
Ako na weakness ambazo umeandika the other side. Anza kuandika his weaknesses. Moja, undisciplined. Undisciplined. There is discipline, also there is undisciplined. Somebody who is not disciplined, we call him undisciplined person. Are we together? Yeah, that is point number one, is weakness. Another weakness yake ni moja, tunaita emotional, emotionally. Sometimes it's very emotional. Anaweza kuwa emotionally unstable, very emotional. Yani emotional tunasemaje kwa Kiswahili? Yeah, yani mtu wa kukasirika haraka, very emotional. Anachukuliwa na hasira hizo haraka haraka, very emotional. Are we together? Yeah, that is his weakness. Another area I want you to know is very unstable. Unstable. Kuna somebody who is very stable, but is what? Unstable. Unstable person. Unstable person. Another area I want you to know is about egocentric. Who is an egocentric person?
Anajipenda.
Eh?
Anajipenda.
Anajipenda. Self-centered, egocentric. Right? Yeah, egocentric. Mtu yeye ana everything is I, I. Kama kuna mahali ambapo I inatumika sana ni kwa nani? Unajua mimi, mimi, mimi. Hey, usicheze na mimi. Yaani I is full. Na hiyo I ndio tunadili nayo tuweze kuiua. Lakini kwa yeye I is very much for him. And lastly but not least, he exaggerates a lot. He's an exaggerator. He exaggerates everything. He exaggerates everything. Those are the weakness and the strength of a sanguine. Sometimes people, they want to run from who they are because wanaona the weakness. Are we together? Yaani mtu anataka kukimbia from his weakness. Once you understand your weakness, now deal with that weakness. If there is anything you want to do, tafadhali jaribu sana kupigana with your weakness. Kama if you like exaggerating everything, exaggerates a lot. Try not to exaggerate. Just be point. Come to the point and finish. And then leave mambo hii ya exaggeration so much. Yaani una exaggerate mpaka kila mtu anaona you are exaggerating. Hata yule ambaye hakujua. So it is good for us to be careful. Second person anaitwa choleric. A choleric person, a choleric and the sanguine, they are brothers. Choleric and the sanguine, both of them, they come from one area. Area yao moja tunaita they are extrovert. But once you understand who they are, it becomes easier for you, so that when we are even dealing with the matters of church board, when we are dealing with church programs, when we are dealing even all those things, you will be able to understand so that you can be able to handle somebody well. Na unapoelewa hapo, hata kama jambo ni ngumu sana, mnapata mnalitatua because you understand from the weakness point of view or the strength point of view. Mr. Choleric niweze kwa ni kani spelling ni C H O L E R I C, choleric. He has the strength. Kanisa mkibahatika kuwa na mtu anaitwa choleric, basi mtaenda mbali. Moja is a strong-willed person. Strong-willed is a strong-willed man or woman, whoever he is. Both are, they are either women or men. Number two, independent. They make decisions independently. A choleric person has got vision, is a visionary person. Visionary. You know, one of the Bible says where there is no vision, people do what? Perish. Perish. But a choleric man or a choleric woman has a vision. Number four is very practical. Anything he does is very practical. Practically, he can demonstrate and show you exactly what you need to do, and so that you can understand.
This man or this woman is very productive. Productive. Is very productive. And Mr. Choleric is very decisive. Decisive. He makes decisions on his own. He's decisive. And lastly but not least, I'm just giving you brief, zile ndogo ndogo tu, kuna nyingi, lakini zile first, zile ambazo tunaziangalia kwanza, zile ambazo tunaita primary. I have secondary, but these ones I'm giving you is primary for your own future so that you can understand your Bible well. And also lastly but not least is a leader. Cholerics are always leaders. You don't need even to, hata mahali popote you can just pinpoint him from crowd, because he always stands na akiongea, and then you can be able to know this a leader. For example, Matiang'i has never been elected. Hello? He has never been elected as who? As an MP, a senator, or a governor. Hello? But when he is given a job, he does it effectively, even without close watch supervision. Have you ever seen that?
Yes.
I'm talking about one of us here. Matiang'i was my elder in charge of development in South Church. And they wanted to build our building our toto, whereby they can have their classes and everything. And we needed some millions. Na akasema, now that you have elected me as a leader, I mean in development committee, I want us to start this thing we almost immediately. Kwa wale mmeenda church, Nairobi South Church, unaona hii building hiyo. That is the brainchild of what? He made sure that he has to. Na anaweka tu akasema hii, we need this amount of money and we have to build now, not tomorrow. We start now. How much are we going to give? Anasema 10 million. Well, that is very little. We need to raise more. And then money was chango at the hand, and then the building just took up. Akasema we need a guest house, we need a central whatever, those classes. Maana kanisa ile ni ndogo na plot ni kidogo. Alafu alikuwa anataka mahali classes, watoto wote, ambassadors, the youth, the pathfinders, whatever, kila watu wako na class yao from first, second, ground floor and offices mpaka the last fourth, is it fourth floor? Ile ni ya wageni, guest wing, whereby wageni wakikuja they can either sleep there because those guest wing hapo kuna nyumba kama za wageni kama 20 na vitanda zile ziko huko ni zile kubwa kubwa na kadhalika, and then you go there you sleep as if you are in one of the best hotels. He made sure that something is happening. Kwa hivyo akafanya even the time wanaenda kununua plot huko Karen, akasema now because of his work anataka privacy kidogo, so wakatoka wasee 15 wakaenda Karen and they bought a land worth 50 million. Now wasee 15 wao ndio walikuwa wanachanga every month 500 500, na wakalipa hiyo plot 100 per 100 ya huko Karen community, and the wakamaliza, and then wakamaliza hivyo. Watoto tafadhali, mnahitajika huko nje, watoto mnatakikana huko so that you can have your teacher. So finally, what I'm trying to say, our time is almost done. It is about the strength of every leader. You can see a leader and his work. Every person is a leader for your information. But again, there is that one, your trait, what makes you to be who you are. One of it is a leader, and therefore you can see if you can be able to choose and be elected and move on. The third person anaitwa melancholy. Oh, weaknesses, okay. Weaknesses about these guys. Number one, very cold. It's a cold, cold, yani baridi. It's very cold and unemotional. Yani yeye ni wale watu hawana utu.
Naweza kusema hawana utu. They are very cold and emotional.
Emotional.
Remember, our brother Sanguine is very emotional. Are we together? Lakini this one here is very cold and what? And emotional.
Emotional.
Kwa hivyo wakati I remember at one time nilikuwa nafanya kazi mahali, ninaambia mdosi wangu kwamba nimefiwa. Akaniambia, don't worry, kama amekufa there is no problem, wewe endelea kazi. Sasa wakati wa maziko ndio ufanye nini? He doesn't know how I'm feeling, but he's telling me niendelee na kazi. Ye, what he was seeing ni kazi yake ifanye nini? Iendelee. And I have lost my brother. And somebody is telling me, wewe endelea na kazi, siku ile ya mazishi I will give you one day of off, uende uzike mtu. Seriously? Very good. They don't even feel you. Ile kitu anaona ni kazi. Kanaambia sasa si amekufa, there is nothing you are going to do. Why you want to waste one week at home to mourn for a dead person? Wewe endelea na kazi, I will give you money wakati. It was so sad for me that day.
Lakini ni kweli.
There is another area about self-sufficient. Self-sufficient. Yani yeye anajiona is very sufficient in everything. Self-sufficient. Self-sufficient. Another weakness of this man or this woman, impetuous. Impetuous. Impetuous, impetuous. Nategemea na mwalimu wako vile alikufundisha about pronunciation. Impetuous ni I M P T U O U S. Impetuous. This man is very domineering. Domineering. He dominates in every area. Yani tukiwa kwa mkutano, he is always dominating. He wants to dominate. Domineering. That's his weakness. Another area of his weakness is about unforgiving. Kama kuna mtu ambaye hawezi kusamehe rahisi, ni mtu anaitwa nani? Choleric. Unforgiving. What does the Bible say? Forgive one another.
Forgive one another.
Lakini Mr. Choleric, he does not have that vocabulary to forgive until and unless he's filled with the Holy Spirit. When he's filled with the Holy Spirit, he can be able to do what? Can forgive. But kama yeye ni mtu tu, anakuja kanisani tu hivi, he doesn't know the vocabulary about forgiving. Kama kuna watu wanakejeli watu, sarcastic, is very sarcastic. Sarcastic. Sarcastic is mnaelewa? Mtu wa kukejeli. Yaani anaweza kukejeli mpaka yani anakukejeli tu, you understand? Very sarcastic.
Kiswahili wanasema wanakuchongoa.
Anakuchongoa. Cholerics, they know how to kuchongoa kweli. And another area about choleric is weakness ni anger. Anger, angry, full of anger. Angry, it's very angry. All the time, very angry. It is only the Spirit of God will make that somebody to be calm. Kama hakuna Roho wa Mungu, hasira ndio number one kwa maisha yake. And then, lastly but not least, his weakness is a very cruel man. Very cruel. With all the strength of this person, he has also what? His weakness. Please, my dear brother, my dear sister, do not run if you are a choleric. Ili watu wakuangalie from, and don't judge somebody because of his weakness. We do not teach this subject so that you become judgmental. Am I talking to somebody? You only just identify the weakness of a person so that you can help him or her to overcome his what?
Weakness.
His weakness. Don't now dwell, yani kila wakati wewe kwa sababu umejua fulani ni fulani, is a choleric, ukiangalia all the qualities of weaknesses, unamwambia, oh, sasa, no, that is not the way of rectifying somebody. Learn and then from there mpeleke katika Biblia, muoneshe kwamba usikuwe na hasira mpaka jioni. Hello? Then you try to deal with the weakness of that person, mwambie hasira zinafanya nini. Are we together? Unamuondoa tu polepole kwa neno, Hilo neno litamweka aweze kuwa free. But don't judge. Don't start judging. If I know my brother Chaoko, and then if he's, for example, is a choleric, which is not, and then I will say, when anapoongea, and then I say, oh, you go, I will just call him very, very politely, alafu tukae na yeye chini, tuanze kuongea in a way, mwambie, by the way, iko namna hivi na hivi na hivi na hivi. I remember there was one of elder, it's full of anger. Yani yeye ni hapa. Kila kitu ana mpaka yani anatusi watu kanisani. He was, yani alikuwa anatusi mpaka nikamwambia, jamani, nakaa pale naangalia. Anatusi watu without even caring. Nikamwambia, please, it is not so. Naambia mimi hata sijui what happens. Nikamwambia, you need the intervention of the Holy Spirit. Ask God to give you the Spirit. That's how the only way you can overcome. Lakini ukipata wewe ni mahasira, hasira kama za mkisi. Yaani hasira mbaya. Waswahili wanasema hasira za mkisi furaha ya nani? Ya kunguru. Mkisi ni samaki ingine hapo wakati wanapopigana, sasa kunguru inaangalia hivi inasema nyinyi piganeni watauana, mimi nitaenda kula msoga. Halo, msoga ama nini? Ndio hiyo, msoga ndio hiyo. Hasira safi. Ni furaha ya kunguru. Those are the weakness of a choleric. It's very cruel. Akikasirika, my friend, you will know that you don't know. Melancholy. Melancholy person. Melancholy human being. Melancholy spelling zake ni M-E-L-A-N-C-H-O-L-Y. Melancholy. Melancholy, no wonder the melancholies ni watu ambao katika Biblia nasema 90% of all the partridges walikuwa melancholies. I don't know why, but maybe it is because of their qualities here. Number one, they are gifted. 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 Number two, they are analytical. They analyze, they know how to analyze things. They don't run, but they analyze. Very analytical. They are aesthetic. Aesthetic. Aesthetic ni watu ambao wanapenda
Vitu nzuri.
vitu mzuri, very nice things. Maua compound yako unapata maua yamewekwa vizuri, yamekatwa. Yaani ukiingia kwa compound ya melancholy utajua it is well arranged. Kama ni maua amepanda iko sawa, kama ni nyasi imekatwa utajua. Hello? Very nice. Aesthetic. Yaani vitu vizuri vizuri. Mr. Melancholy is very self-sacrificing. Self-sacrificing. If there is a man or a woman who can sacrifice his life for the sake of a brother, is Mr. What? Melancholy. They sacrifice their lives for the rest, for others. They give their lives for others. Self-sacrificing. Number two, Mr. Melancholy, if he becomes your friend, please don't betray him or her. Hello? They keep friendship as long as they do what?
No petroli.
Yeah. Don't betray. They are very confident. Ni watu ambao confidentially they keep their secrets, everything. Another area, they are very industrious. Somebody who is industrious ni mtu aina gani?
Hard working.
Mchapakazi. Very industrious. Very industrious. Another area you can know a melancholy's strength is self-disciplined. Self-disciplined. Kama kuna watu who are disciplined, ni watu gani? Melancholies. Very disciplined all the time. They are ever disciplined. There is discipline. That is their weak, the strength of them. But also, with all those beautiful whatever, they have also their weakness. Weakness zao ni hizi zinafuata hivi. Moja, they are moody. Leo wana furaha, jioni hawana furaha. They are moody. You understand people who are moody, isn't it? Moody people. They are self-centered.
Self-centered people, self-centered people. They are persecution prone. They can persecute. Persecution prone. You can continue seeing some of the persecutors. Who are they in the Bible? Mm-hmm. What about Elijah? Elijah comes and tells Ahab, how long are you going to do for they do this one? Gideon. You can